Yes bwana, so kinyonge movie inaanzia mitaa barabarani, wanafunzi wanaenda sehemu vacation fulani hivi, basi wakawa wanafurahi mule ndani, wanaenjoy, wanafurahi vibaya mno, wanarushiana rushiana vitu mbalimbali kama mito nini. Kuna bidada mmoja huyu hapa ambaye aitwa Mitsuko, yuko zake busy tu anaandika, mpaka rafiki zake wa pembeni wakawa wanamuuliza, mbona wewe uko busy sana, uko busy tu unafanya? Wakampokonya ghafla vitu vyake na peni yake kadondoka. Ile bidada anainama chini tu mzee, mara ghafla kuna kitu kilipita cha ajabu vibaya mno, kiliondoka na shingo zote za wanafunzi hawa. Basi bidada ambaye aliitwa Mitsuko amejikuta amebaki peke yake, anasimama juu ile kutazama kwamba hakuna hata mwanafunzi mmoja aliyokuwa naye katika gari yupo hai. Bibi alibaki na hofu ya hatari ambayo haijawahi kumtokea hata siku moja. So usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili uendelee kupata movie kali hapa hapa GBBY24 hours, na mimi mtangazaji wako bora Gabi TZ3. Basi bibi akawa anazidi kuinama tu kila ule upepo ukija. Alivyoinama akaona upepo umepita na nguzo kibao. Bidada akaamua kushuka chini akaanza kukimbia. Kila anapokimbia anakutana tu na miili ya ndugu zake ambao ni marafiki zake wengine tayari wamepoteza maisha. Kwa hiyo bibi alikuwa anakimbia na kupiga kelele vibaya mno yani. Upepo kwa nyuma unaonekana unamfuata sasa kwa spidi ile ile yani. Akaona watu mbele hapo akamwambia laleni chini, akamwokoa mmoja wapo, wale waliobaki mzee shingo zao zote zimepotea mzee, bila kupoteza chochote yani. Bibi alipiga kelele vibaya mno, hata yule wa karibu yake alinyanyuka na kuwaambia watu wengine wasimame, lakini nao tayari walifyekwa. Bibi ambaye aitwa Mitsuko alibaki peke yake, akawa anapiga kelele na kuingia porini kwa akiwa anakimbia mwanzo mwisho. Alifika katika mto mmojawapo akakutana na wanafunzi wengine wamekufa nini ovyo ovyo, akaamua kujitoa toa pale na moja kwa moja akavaa uniform zingine akiwa anatembea polepole kuelekea katika sehemu ambayo haifahamu hata kidogo. Katika harakati zake za kutembea, uniform alizozivaa akakutana na wanafunzi wapo kibao, nao wamevaa uniform kama zile pale. Sasa cha kushangaza, kuna rafiki yake mmoja ambaye aitwa Akira. Alipokutana na huyu rafiki yake akamwambia kwamba hey, upo Mitsuko eh? Mbona kama upo sawa? Akamwambia hey, jamani wewe ni kweli wewe? Yaani hauwezi amini kwamba rafiki yake ambaye alikuwa naye katika gari na tayari aliposhapoteza maisha anamuona tena katika shule hii hapa. Akamwambia wewe haupo sawa jamani, rafiki yangu. Basi bidada akawa akiona upepo tunapita, akaamua mtu wa kulala chini tu. Rafiki zake wengine akawa wanacheka vibaya mno. Akamwambia hivi kweli ni shule yangu au? Akamwambia wewe, hebu kuwa makini, ni shule yako bwana, na sisi wote tunakujua kama hapa ni shuleni. Eh, eti jamani, mnamuonaje? Basi akawa anafurahi pale bibi, lakini akiona upepo tu ni swala la kukimbia mwanzo mwisho. Rafiki yake akawa anamfuata nyuma nyuma, akamwambia wewe una shida gani eh? Mbona ni salama tu hapa sehemu tulipo, kwa nini unakuwa hivyo? Basi walimu pale pale wakamwambia bwana, wewe ni hapa ndio shuleni kwako, kwa hiyo kuwa na amani, kwa hiyo usiwaze chochote ambacho kipo kwenye akili yako, labda hiyo ni ndoto usiku, labda umeota na mambo mengine kibao, kwa hiyo sahau kabisa kila kitu kilichojitokeza. Akamwambia siamini kabisa, yani niliwaona watu wengi sana wamepoteza maisha, kwa hiyo siamini kabisa kama nipo salama. Akamwambia njoo, akamleta mpaka dirishani, akamwambia umeona huu upepo hapa ni salama kabisa, kwa hiyo hauna madhara yoyote, kwa hiyo jiamini tu kwamba hapa ni upo mahali salama na hakuna kitu chochote kibaya kitachojitokeza. Sawa. Basi akafurahi pale nini na rafiki yake. Akamwambia basi tuwe huru tuanze kufuata mambo mengine yatakuwa poa. Basi akawa anampeleka darasani moja kwa moja, akamwambia jamani, tumeona rafiki yetu mpya. Basi wakawa wanafurahi pale moja kwa moja, akawa anakimbia moja kwa moja, akawapeleka mpaka msituni kwa akiwa wanafurahi wote kwa pamoja, wanakimbizana huku na huku. Basi Mitsuko alibadilika kabisa na kuwa mtu ambaye yupo sawa kabisa kiakili yake. Basi rafiki yake akamwambia jamani, kwa hiyo muona hapa ni hali ya hewa iko safi Mitsuko, na mambo mengine yanaendelea. Wewe unadhani maisha inabidi tufurahi kama hiyo? Basi bibi na wengine alivyokuwa mitaa ile pale, kaona kama kuna mtu kwa mbali anamuita hivi, lakini kila mtu akawa anacheka, wewe hebu kuweni makini hapo sehemu na uko wewe, hebu niache mie bwana. Basi wakawa wanafurahi pale, mara ghafla kwa kipembeni ilitokea kwamba kuna mtu tena kama ule na unatoa manyoya yale yale. Mara ghafla alimuona mtu kwa pembeni hivi amevaa shela hivi na gauni, mara ghafla alipotea. Bidada akazidi kupagaa, lakini alivyotazama akamwambia haya manyoya kama nayafahamu. Ambia hamna bwana, potezea kuhusu hilo bwana, haya ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo usiwaze kabisa mambo ya nyuma ambayo wewe yamekutokea ukasani na hapa ya hapo. Basi wakarudi darasani moja kwa moja huku akiwa anakimbia. Mara ghafla bibi aliona tena ule mto, akamrushia rafiki yake. Ile kumrushia tu, kuna teacher ameingia pale pale na bereta mzee, aliua wanafunzi wote darasani, akabaki bibi ambaye Mitsuko pamoja na rafiki yake na mwanafunzi mwingine. Akamwambia we, Bado wewe ndo hujapoteza maisha, wewe ndo hutaki kufa, sio? Mwalimu akawa anamuuliza Mitsuko hivyo, akawa anapiga bunduki juu kwa juu. Basi watatu hao walipona na moja kwa moja kukimbia katika darasa jingine. Walipokimbia katika ile darasa jingine, wakakutana na wengine wachache wamepona. Pale pale kuna mwalimu alionekana kuingia. Alipoingia tu mwalimu naye akafyeka wote waliobaki pale. Kila aliyobaki alifyekwa vibaya mno. Yaani hatujui mpaka saizi kitu gani kinachoendelea. Mbona huyu bibi anakutana na magazabu alafu yeye peke yake anapona? Rafiki yake leo hii hapa naye alichapwa risasi, akamwambia bwana, hebu fanya ujitahidi ukimbie sana mahali hapa. Basi alitoka moja kwa moja akakimbia na wengine kibao. Basi alipofika mitaa njiani, wenzake wanapigwa tu risasi kwa nyuma na walimu wanakuja, lakini bibie anazidi kuescape hatari ambayo inamkuta mbele yake. Basi usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na upate movie kali kupitia Gabi TZ3. Ni chaneli yetu hii hapa ya GBBY24 hours. Bibi alijikwaa, bahati mbaya upepo ukapita tena. Bibi alikuwa anakimbia vibaya mno kuona wenzake tayari wanazidi kupoteza maisha. Basi bibi alikimbia mpaka mjini hivi, akawa anakimbia, lakini kila sehemu anayoona ni wanawake tupu. Yaani ni wanawake tupu, hakuna mwanaume hata mmoja. Mara ghafla alikimbilia mpaka police station. Ile kufika police station mzee akakutana na rafiki yake bwana. Huyu ukiangalia kwa haraka haraka, hii ni sura ni rafiki yake tayari ambaye ameshapoteza maisha. Lakini bibi bado hajamwangalia vizuri usoni. Anatoka nje na kumuonyesha kwamba kule nilipotoka kuna hatari vibaya mno. Mwambie wewe Mitsuko, hebu kuwa kidogo upo sawa kidogo wewe. Rudisha akili yako. Mimi si unanifahamu wewe? Hebu jiangalie kwanza kwenye hiki kioo. Bibi ile anajiangalia tu, anajikuta ameshabadilika sura ya mtu mwingine kabisa. Huyu sura ya mtu mwingine, huyu bibi anaitwa Asha. Alipogeuka sura ya Asha, mtoto wa Mwanyamala kabisa. Basi bibi moja kwa moja akashangaa, akamwambia wewe, una habari kwamba inahitajika ni ndoa, hakuna kitu kingine. Wewe umekimbia kwenye ndoa bwana. Kwa hiyo inachofanyika uwahi sehemu ya ndoa, ubadilishe nguo, mambo mengine yaendelee. Basi akamchukua moja kwa moja kwenda kwenye gari na kuanza kumtoa maeneo yale pale. Lakini kipindi wanaenda hivi, wanawake kibao pembeni kwenye gari wanasherehekea, muaishe huyo, muaishe leo siku yake ya ndoa huyo, kwa nini anakimbia? Kwa nini anakimbia? Basi maneno ni mengi sana ambayo bibie ameshabadilika sura kabisa. Mitsuko amechukua sura ya mtu mwingine kabisa ambaye kumbe leo hii hapa anahitajika aende kwenye ndoa. Akakimbia mpaka sehemu ya ukumbi moja kwa moja, bibie akajiandae kubadilisha nguo, mambo yaende sawa. Alipofika kule akakutana na mtu mwingine kabisa, akamwambia wewe upo? Akamwambia wewe, hebu hakuna muda wa kupoteza, fanya haraka haraka hapa ubadilishe nguo ili tuwahi kwenye ndoa yako. Sawa. Alikutana na rafiki yake pure kabisa, yaani rafiki yake yule ambaye alimleta hapa amekutana naye. Mara ghafla watu wakaleta nguo ya harusi, bibi haelewi yani. Yeye anaona anapelekwa pelekwa tu. Yaani mambo yanazidi kuwa mabovu, yeye mwenyewe hajielewi. Basi akamwambia tulia, usipue na pressure. Sawa? Hapa mambo yanaenda fresh na mambo mengine yote yanaenda good. Sawa? Usiwaze kabisa, mimi niko hapa karibu yako. Mimi rafiki yako, eh? Si unaniamini? Si unaniamini kabisa? Kwa hiyo akiwezi kuharibika kitu chochote. Wewe jiandae hapo, vaa nguo za sherehe ili ukaolewe rafiki yangu. Wewe unadhani kupata mara ghafla pale kunaonekana kuna watu wachache wameingia pale moja kwa moja. Lakini bibi huyu hapa ambaye rafiki yake akaanza kuwapiga wale, akawapiga. Sasa Mitsuko akawa anajiuliza, akamwambia hivi imekuwaje? Shika hii chupa. Yeyote utamuona na kusema vibaya vibaya, pita naye, yani usimuonee huruma hata kidogo. Hey, hivi ashumu mzee kwenye harusi unamkuta bibi harusi anaingia kanisani huku ameshika chupa, alafu watu wanamsherehekea, yani hawajali wala nini. Basi bibi anaingia nalo chupa yake yenye makali vibaya mno, na watu wakawa wanamsherehekea kabisa. Alipofika hivi, kumbe bwana anahitajika aolewe na nguruwe. Akamwambia mkisi huyo, mbusu huyo. Unajua watu wakaanza sasa ile kumtaki, yani bibi akawa anaona kama watu wananichanganya, alipiga kelele na pale pale akaanza kuifanyia kazi ile chupa, akamchinja kwanza yule nguruwe aliyekuwa pale mbele, na mmoja baada ya mwingine akawa anapiga mwanzo mwisho, na huko rafiki yake akiwa anamsaidia sasa ku escape katika maeneo yale pale. Mara ghafla wale walimu wawili walitokea ambaye aliwaona mwanzoni kabisa. Kwa hiyo nao wakawa wanapambana namna gani ya kuwapiga hao walimu moja kwa moja wao escape maeneo yale pale. Basi bibi alianza mbio zisizokuwa na choka, yani bila kuchoka alianza kukimbia na sherehe lake moja kwa moja akakutana na bibi mwingine kabisa ambaye alikuwa amemshokea tu pale, akamwambia bwana, hivi imekuwaje? Hebu tukimbie wote kwa pamoja. Unajua leo ni siku ya marathon eh? Hebu njoo kwanza ujiangalie. Ile bibi anaenda kujiangalia tu, kabadilika kawa mtu mwingine kabisa na ameshavaa nguo kabisa za marathon. Akamwambia hebu wewe jitahidi, leo ni siku ya kukimbia, yani lazima ushinde, lazima ushinde. Sasa bibi anajikuta tu yani kila anapoenda akijiangalia kwenye kioo tu anabadilika identification yake.
Akawa anakimbia tu haelewi, yani anaona kama ipo katika dunia ambayo ya utofauti, yani ni wanawake tupu, yani kama illusion fulani hivi, ni miujiza, yani ni udanganyifu, yani unaelewa ile. Basi bibi akawa anakimbia tu bila kuchoka, huku watu wakimwambia kimbia, unaweza. Mbele ile anatazama anakuta yule si mimi yule. Kwa nyuma kabisa inaonekana yule nguruwe na walimu wanakuja spidi vibaya mno. Kumbuka Mitsuko anahitajika kuuawa, lakini yeye ana escape kifo kila anapokwenda. Basi aliamua kuescape moja kwa moja, akakimbia mpaka juu kabisa, akawa anaenda kwenye jumba moja hivi ambalo alieleweki. Alipofika kule akaona nyuma rafiki yake akamuita, "We Mitsuko, hebu njoo huku." Akamchukua rafiki yake moja kwa moja kukimbizana mpaka huku. Alipofika mitaa hii hapa hii, akutana na wanafunzi wote nywele wamegeuzia mbele, huku rafiki yake akawa anamwambia kwamba hauwezi amini kwamba hawa wote hawa ni wazima na wapo kwa ajili yako. Mimi ni rafiki yako wa pekee na nahitaji uescape hili eneo na hakuna njia nyingine ya kuescape zaidi ya hii hapa. Basi bibi akawa anamlazimisha, anataka kumuua. Mara ghafla rafiki yake huyo hapa akatokea akamwambia hivi, Mitsuko, hakuna njia nyingine, hebu rudi, rudi, taja haya maneno mara tatu, taja haraka haraka. Akaita jina lake, Mitsuko, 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 Mitsuko. Akawa anaambiwa kwamba taja mara nyingi nyingi, taja haraka. Alivyotaja mara nyingi akakuta identification yake sasa imerudi katika sura yake yenyewe kabisa halisia tuliomuona kutoka mwanzo kabisa wa movie mpaka sasa hivi. Bibi akaona anambia, yes, sasa umebadilika. Sasa nataka nikwambie ni option moja tu ya kutoka katika eneo hili hapa. Hakuna njia nyingine ya kutoka. Mimi nataka utoke katika huu udanganyifu. Naomba unichomoe hizi waya mbili kwenye mikono yangu. Wewe nimalize tu mimi. Lakini Mitsuko akawa anambia mimi siwezi kukumaliza rafiki yangu, na kuomba ufanye hivyo, hakuna njia nyingine ya kutoka katika hili eneo. Kumbe hii dunia bwana aliyokuwepo Mitsuko ni ya udanganyifu. Kwa hiyo rafiki yake anahitaji kumuokoa, anaambia kwamba fanya kivyovyote uniokoe. Bibi akawa anapiga kelele, analia vibaya mno, huku rafiki yake akamwambia fanya hivyo. Akaamua tu kufanya, alivyovuta zile waya moja kwa moja, huyu rafiki yake alikatika kati kati na moja kwa moja akazifuata zile waya mdogo mdogo, akajikuta ametokea sehemu nyingine kabisa. Huko sasa dunia hii hapa ndo anakutana na wanaume, watu wakiwa busy wanaendelea na upishi katika mashefa hapa. Basi bibi akasogea mbele akakutana na picha yake. Ana identification tatu. Ana identification ya kwake mwenyewe, huku ana mtu anaokimbia marathon, huku ana mtu mwingine kwenye ndoa. Kwamba hizi zote situation zote tatu yeye amepitia tayari. Akagundua kabisa hii ni games. Mara ghafla akakutana na mtu pale kwa pembeni akamwita Mitsuko, "Wewe, karibu, unaenda wapi? Karibu sana. Mimi hapa ndo mgeni wako na nimekukaribisha, na imani wewe ndo mgeni wangu ambao umekuja hapo. Kwa hiyo usiwe na shaka yoyote, upo hapa sehemu salama kabisa. Unaweza ukanifuata ili nikuelekeze kitu gani chingine cha kukifanya." Basi wanaume hapa ndo walikuwa ni wengi wametawala na wa kike peke yake. Bibi alionekana kuzimia, ile anakuja kushtuka hivi, anakutana sehemu ya maporomoko na moja kwa moja akawa ameingia hivi kwenye majengo, akawa anakuta sasa wale watu waliokuwa nao kwenye ile illusion, udanganyifu. Akakutana na mzee mmoja ametulia. Huyu mzee kumbe ndio anachezesha ile game, kwamba bibie alivyokuwa anapata majanga nini, kumbe ni huyu mzee ndo alikuwa anafanya hii shughuli yote. Basi akagundua kwamba hii ni uongo. Mzee akawa anamwambia hivi, wewe bibie, umetokaje katika hii illusion yangu? Umetokaje? Mimi ndo nilofanya hii kila kitu. Kumbe huyu mzee bwana alichukua DNA ya huyu bibie na akawatengeneza watu watatu tofauti kwenye identification tofauti. Akamwambia huwezi kuescape hii kitu kabisa, huwezi kuescape. Basi yule mshikaji alionekana kutokea pale na moja kwa moja alimuita bibie Mitsuko asogee pale alale naye kama anahitaji kuescape katika hii sehemu ambayo alikuwepo. Basi aliamua kulala pale bibie, mshikaji aliamua kumpandia kwa juu. Bibie alijikuta anawaza vitu vya nyuma ambavyo vimewahi kutokea, vimeshamtokea katika illusion, katika udanganyifu ambao aliopitia nyuma, kumbe ilikuwa game. Mara akamgeuza yule mshikaji akawa anapambana naye moja kwa moja, akawa anamwambia kwamba siwezi kuendelea na hii game yenu. Basi akawa anachana chana, akachana chana, akachana chana, akampiga yule mwamba moja kwa moja, akamfuata yule bibi akamchoma yule mkuki. Yule bibi alipiga kelele, unaniharibia! Basi bibi aliescape namna hiyo hapo. Hiyo ndo namna pekee ambayo ile escape illusion ya huyu mzee. Bwana, usisahau kusubscribe hapo, kulike na comment, kuonekana kwamba huyu bibi tayari yupo huru na mambo yote yako sawa kabisa. Kwa hiyo ile escape namna hiyo hapo, akarudi shuleni na identification zote tatu zilizomtokea zote zimepotea mzee.